Ho gisi uko pale vile, usiautorize kukuwa jisemea vitu vya mbaya ama kuwa na maaffirmation za mbaya kuwewe. Njo nilikuwa tafuta waambia kama gisi uko pale vile, kuwa mtu wa affirmations za mzuri kwako wewe, jitakie vya mzuri, jifurahie gisi uko, kuwa napenda kila saa kujinenea mambo mazuri, kuwa napenda kila saa kujiwazia vitu vikubwa, think big. Njo ile nilikuwa soma nani ya Donald Trump anasema juu ya think big, mwile livre yake ya Think Big. Ukisoma na utaona think big, uko unawaza mbali ke uko hapa hivi, uwaze vitu vikubwa venye hata huyo waza atakuwa accomplir. Na mimi najua kama tu kingali unaishi na Mungu iko, one day utajua vya accomplir vile vitu vyote viko unawaza. Na uko mtu wa kuwaza negativity, bro, hakuna siku teza toboa. Kwa naangalia watu wote wanawaza negativity. Oh, mi siwezi kuwa na kile, mi siwezi fanya hivi, mie siwezi ishi mappartement mzuri, mie siwezi thrive, mie siwezi voyager, mie. Bro, vile vitu vinakuwa kwa jisemea, usikuwaza ni kwa jisema juu, unasema juu ya kujifurahisha ama unasema juu ya kukosea. Ujue bile kule mbele vitakubana ama vitaanza kubana pale, ama kwa huko mtu akupenda kublame circonstance vya ambavyo vyote vinakufikia, unashindwa, unapenda utilie kwa watu wengine, au faulu kitu unapenda utie kwa watu wengine. Ile nayo ni mbaya, ile yote inatokana na gisi uko kwa mtu wa negativity. Juu mtu wa negativity yeye anonaka yeye ashindwe kitu, anonaka watu wengine njo benye wanatuma vile vyote viko naishi yenye anaishi, anawazaka tu kuona gisi maki gisi alishindwa, kuko mtu mweko pale vile mwalifaa vile yeye ashindwe, maki gisi ya kupata kitu anaka kuko mtu mweko pale vile mwalituma akupata kile kitu. Umekuwa mtu wa positivity. Positivity yako asema kwa mtu wa positivity njo maana maake wewe utakuwa kuweza kila kitu, njo maana ase wewe utakuwa kupata kila kitu. Ah, utaweza kuwa mtu wa positivity juu maisha inabidi ikutrain, ila kwa ni train ya Mungu, njo mimi nasemaka juu il faut kuhakikisha ski vile vyote unasema ni kweli utavifanya, unasikia? Ndio utaanza pale pale ambazo tusema vile maaffirmation za mzuri kwako, unaona vitu vinakuwa sasa pale ni challenge kwa pitia sasa, unapasha kwa jikaza ya kuvaincre ile challenge. So na maza jinenea vizuri, na maza sema oh, mie ni bilionea, mie ndafaa vitu vikubwa, mie ndajenga mavila. Me kuna kila mtu anakuambia uona kwa mubaya, ona masikio yako, ona lukichwa lwako, ona gisi, ona ufupi yako, ona wembamba yako, ona unene yako, unasikia pale. Me kama uko mtu mulisema mtu wa positivity, utajua so najiangalia unasema mimi ni wa mzuri, mimi na mimi najikubali ile yote. Na ma negativity inatokana tena mtu kutojikubali na environment kwamo. Kwa nafanya analyse environment kwamo, ndio utakia kutana ndio kwenye njia inatokeaka, na Mungu anaanza kutrain pale pale juu tamaza jisema mimi nabidi ni accomplir kitu fulani, na pale pale kwa mtu anakia kwanza na kile kitu yuko nacho kwanza anakuharibishia kwake, anakushusha kwake, unasikia? Na pale vile naona baki hivi ndio tu mimi nakuwa bongo, usikuwe netika. Malgré mtu anakushusha, mtu anakurabisha, anasema wao uko kitu, unasema mimi niko kitu. Mtu anasema wewe ni mjinga, unasema mimi ni mtu wa akili. Unasikia pale vile neno la kukuwa jisaidia. Mtu anasema wewe ni pumbavu, unasema mimi niko intelligent na nda accomplir grande chose. Unasikia? Juu kwa najua maisha batu wa vivunja moyo watakuwa pale. Kila hatua wote utapiga kutakuwa tu kwanza il faut pitie challenge juu accomplir kile kitu. Upende usipopenda, utake usipotaka, challenge itakuwa pale. Ndio kwa maana zidi kuwa mtu wa positivity, mtu mwenye anajikubali, mtu mwenye anapenda kufanya vitu vikubwa. Ndio tuna gisi kila challenge utakuwa unaishinda, na kwa lazima utaishinda na ujue kisi uliishinda mwae. Unasikia? Jikubali, jumbie vizuri, jumbie mema. Hata mtu batu yote kudunia banakukatala, me kama wewe peke ungali unajiaminia, ungali unajikubali, unakubali na Mungu, kila kitu tena inawezekana. Hello guys, jikaze ulike, comment kwa hii video. Tukutane tena mwingine video hapa hivi, utajifunza tena vitu vya mingi. Click tu hapa hivi, utajifunza vitu vya mingi kupitia chaîne bwana. Washukuru kwa hii muda wenu yenye mnajipatia hapa kujifunza pamoja na mie. Mungu awabariki. Tukutane tena mwingine video. Chao chao.